Harmonize tangia atangaze kuachia wimbo wake mpya ambao unaitwa Uno, amekuwa akifanya promo kubwa sana, na hii pengine ni kuandaa mazingira mazuri ya mashabiki zake kupokea wimbo huu kwa ukubwa sana. Sasa utafahamu kwamba huu ndo wimbo wa kwanza ambao unatoka chini ya management yake mpya ambayo inaitwa Konde Music Worldwide. Na kama unamfuatilia sana Harmonize siku hizi utakuwa umeelewa kwamba amekuwa na swaga nyingi sana. Sio kitu kibaya kwa sababu anazidi kujibrand na kujitofautisha na watu ama wasanii wengine. Sasa nataka umsikilize hapa akizungumzia kuhusiana na wimbo wake huu mpya ambao unaitwa Uno.
Yo, what up, everybody? This is Konde Boy in your screen, they call me Jeshi, Harmonize from the most expensive gang shit, yo. Yo, man, I want you to be the first to get my new record, my new single, Uno, which is coming out anytime soon from now. So all you have to do is send me your details, send me your email on this WhatsApp number. So yeah, you'll be the first to get my new record, my new single, Uno, which is coming out anytime soon from now. Yo, man, I can't wait to fuck it out the world. Yeah! So if you're my number one fan, if you're a DJ, if you're a presenter, make sure you send me your email on this WhatsApp number. You'll be the first to get my record. Can't wait, yo. Bumbo cry!
Well, sasa umemsikia Harmonize huyo, swaga kama zote, au sio? Sawa, sasa anachokimaanisha hapo, kwanza amezungumzia kuhusiana na yeye kuwa na hamu kubwa ya kuachia ama kutoa wimbo wake huu mpya, lakini vile vile ametoa nafasi kwa ma DJ, watangazaji pamoja na mashabiki ambao mtatamani kutumiwa wimbo huu moja kwa moja, basi muandikie email kupitia namba hii ya WhatsApp ambayo ni 0658 135762, 0658 135762. So tuma email yako kupitia namba hiyo ya WhatsApp na wimbo huu utakufikia mara moja utakapokuwa umeachiliwa, au sio? Sasa kama anavyoita hii gang yake ama ili genge lake kwamba ni the most expensive gang ama Konde Boy for everybody, wameweza kuprint kitu kama hela hivi afu zimeandikwa zote Uno. Yani unaweza kaona ni mikwara fulani hivi, kabla wimbo hata hujatoka wao wameshaanza kutengeneza mazingira ya ukubwa wa wimbo huu, na ameweza kushare picha. By the way, hata kwenye hiyo video ambayo nimeicheza, wewe umeisikia sauti, ila video ukitaka kuitazama nenda kwenye akaunti yake ya Instagram, utaweza kuona kwamba alikuwa akiongea alafu chini kumemwagwa hela ambazo zimeandikwa Uno. Nadhani hii ndo tafsiri ya the most expensive gang ama genge lenye hadhi ama lenye bei ghali, au sio? Sasa amepanga kurelease wimbo huu kwenye nchi tatu Afrika Mashariki kwa maana ya Kenya, Uganda na Tanzania, na atafanya release party ama hafla kwa ajili ya kuachia wimbo huu, na ameposti mwenyewe kwenye akaunti yake ya Instagram kwa kuweka cover ya kwanza ambayo ameandika Dar es Salaam, party with me for the number one song Uno, invited only. Na maanisha hili party la wanajeshi tupu, yani kama wewe mgambo kaa mbali. Hashtag Uno release party tarehe 24 ya mwezi wa 10 mwaka 2019. Akaja akaweka post nyingine ambayo hii ameandika Nairobi, put some respect on that, come party for it. Hashtag Uno release party tarehe 25 ya mwezi wa 10 mwaka 2019. Hashtag Uno Cyrus Music. Alafu ameweka vimikono kichwani hivi kama yeye mwenyewe haamini balaa ambalo anaenda kulifanya huko Nairobi. Kwa hivyo Nairobi itakuwa ni tarehe 25. Akaja akaweka post ya tatu ameandika Uno, it's official East African sound about to blow your mind. Kampala link up 26th of October 2019, kwa maana ya kwamba tarehe 26 ya mwezi wa 10 ataenda kuuachia huko Uganda. Kwa hivyo wimbo huu utaachiliwa kwenye nchi tatu kwa siku tofauti, Tanzania tarehe 24, Kenya tarehe 25 pamoja na Uganda tarehe 26. Kwa hivyo unaweza ukaelewa kwamba sio mchezo. Kama anavyosema the most expensive gang, basi anazidi kuonesha kwamba yes, anaweza akavifanya vitu vyake kwa ukubwa, hakuna kuchukulia vitu poa poa. Wimbo mikwara kama yote na nini, na the way ambavyo ameandaa mazingira ni kama watu ambao wamekuwa wakiachia album, lakini yeye anafanya ukubwa huu kwa ajili ya kuachia single yake moja ambayo inaitwa Uno. Big shout out sana kwake kwa sababu tunaamini impact ya hiki ambacho anakifanya ni kupata mapokezi makubwa na mazuri. Au vipi? Una mtazamo gani? Share kwenye sehemu ya comments, lakini subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.